Neno la kwanza kuulizwa alisema, "Am I talking to Dalton Njoroge?"
Aya.
Nikasema, "Yes, you are."
Msee anakupiga na private number na anajua jina zako zote.
Anajua jina zangu zote mpaka nikashindwa, aje. Nikasema maybe hao ni wale ma friends wangu wa nini. Nikamwambia, "Yes, you are." Akaniambia hata usishinde ukiuliza mbona nimepata je namba yako, nini, stuff kaa hizo. But what matter, ikachukuliwa ikadungwa hapa hivi. Sa kudungwa hiyo damu ikaanza na inatoka haraka, nikaa kitu inavuruta. Wakanivuruta, wakanivuruta like 2 minutes. Nikaona kitu hiyo imejaa. Wakaniambia, so wewe kenye utafanya, tutakupea rules. Rule ya kwanza ilikuwa hizi pesa ze utawekewa kwa simu yako zitakuwa na limit. Limit ni wewe kuja, tuna kitu tunataka kuongea. Kaniambia hiyo damu yenye tunakutoanga tunaona is not enough. So unafaa utolewe damu mingi. Kama ulikuwa unatolewa kwa mkono
Kwani wanataka kukumaliza.
Saka ulikuwa unatolewa kwa mkono, utatolewa kwa hii mkono, kwa hii mkono, kwa hii mguu, kwa hii mguu, yani umedungwa masindano hivyo, zinatolewa tu damu. Nikashtuka. Nikasema na vemani na struggle na hii kitu naona nitaishiwa na nguvu.
Au feel so, imefika mahali. Yeah.
So nakumbuka ilifika tu mahali mama yangu akakuja, okay, alikuwa anaendanga church. Akakuja na pastor. Pastor mwenye walikuwa wanaenda kwa hiyo church. Hatukuwa tunaenda church moja nao. Saa wakuja wani advice waone kama nilikuwa nimeruka kichwa ama nini. So huyo pastor akaanza kuniuliza maswali, akaanza kuniambia uli engage kwa hizi vitu lini, stuff kaa hizo.
Hello, sasa uko fiti?
Poa. Mi niko fiti.
And mi niko fine.
Ehe.
Naitwa Mercy, huwa naweza sikiza wasee at least mtu anaongea anasema life imekuaje, cause na believe kwa story yote ya msee akisema iko na lessons zake, cause I'm sure pia we imekufunza. So ningependa utuambie unaitwa nani, ndo kwanza at least wasee waweze kukujua.
So mi naitwa Dalton Njoroge. Nimetoka place inaitwa Roysambu. Mi nimemaliza shule. Nimemaliza at 2023. Yeah.
Umegrowia huko tu Roysambu?
Yeah, nimegrowia huko Roysambu. So nikafanya kushift after nimemaliza shule. Nikakuja side za Thika.
Yeah. Okay. So growing up life ilikuwaje?
Okay, so life yangu imekuwa tu let's say fairly cause nikiwa I think let's say class 5, I mean, nimelelewa na both parents, mom and dad. So life yangu imeanza kuwa hard pale hivyo kitu class 7 hapo hivyo. Nikaanza kukosa school fees hivyo, stuff kaa hizo. So nakumbuka babangu alikuwa anafanya kazi ya hizi mambo na carpenter, but alikuwa ule carpenter mkubwa. So ikafika mahali akafutwa kazi. So hapo ndipo life yangu ilianza kuwa hard juu pesa zilianza kukosekana nini. Ikaenda hivyo hadi nikafika I think form 2. Form 2 sasa. So my life story inaanza hapo penye nilijiengage kwa vitu zile mbaya.
So now tupeleke through ilikuwaje ndo ujipate kwa hiyo situation, operating mlikuwa mna operate aje, ndo at least watu waweze kulearn from it.
So mi nakumbuka nikiwa form 2, nilikuwa think nilikuwa nasomea boarding saa hiyo. But saa hiyo nilipatanga msee wa kunisomesha juu nakumbuka nilipassingi nilipata.
Marks ya kwenda national. But sasa madhe yangu hakupata do za kunifikisha huko. So nikapata sponsor wa kunipeleka huko. So huyo sponsor akaamua atanisomesha hadi form 4. Tukifika form 2, ikakuwa imeshindikana kwake. Sikujua nini ilifanyikana. So ikakuwa imeshindikana kwake kuendelea kunisomesha. Ikabidi ni shift nifanye day school. So ndio nikafanya nika shift nikaenda day school huko hivyo Roysambu. After kwenda Roysambu, nikapatana na ma friends, tuka engage nao. Mwingine alikuwa anaitwa Brayo, Brayo na Kevo. Sa Brayo nakumbuka kuna stuff alikuwa anafanya weird, but mi sikumbuki ilikuwa nini. So nilikuwa azinashindwa, mbona huyu jamaa, cause kila saa tukitry kumeet kuna venye ulikuwa unampata kuna vitu, yani kuna vitu weird mtu hufanya hadi unashindwa, "Ai, hizi ni za mtu wa kawaida?" Cause nilikuwa nampata anashika simu, simu imezima but anaongea nayo. Iko yani imezima kabisa hadi ukichukua hivi ujaribu kuwasha, imezima, but unapata anaongea nayo. Nikashindwa, rada ya huyu mtu. But hiyo ili happen for a while, but sikushinda nikimuulizanga. So I remember senye nikiwa day school bado form 2, nikatokea shule kama kawaida. Madhe nikapata ametupikia nini, uji ya hiyo evening. So Mi nikafika nikaekea uji yangu.
Ile ya saa 10.
So okay, mi nilikuwa nimebaiwa simu saa hiyo, nilikuwanga na simu saa hiyo. So saa tu nilikuwa nimeketi tu hivi kwa kiti, nikasikia nimepigiwa simu. Nikasema acha niende niangalie juu nilikuwa nimeacha kwa meza. Nikasema acha niende niangalie. Kwenda kuangalia napata ni private number.
Au,
So mi juu saa hiyo mi nilikuwa form 2, sikuwa naelewa hizi mambo. Nikasema acha niende nichukue niangalie ni nani. Nikaenda nikachukua. Neno la kwanza kuulizwa ni alisema, "Am I talking to Dalton Njoroge?"
Aya.
Nikasema, "Yes, you are."
Msee anakupiga na private number na anajua jina zako zote.
Anajua jina zangu zote mpaka nikashindwa, aje. Nikasema maybe hao ni wale ma friends wangu wa nini. Nikamwambia, "Yes, you are." Akaniambia hata usishinde ukiuliza mbona nimepata aje namba yako, nini, stuff kaa hizo, but what matters ni what I'm going to tell you. Nikashindwa, what nini nini?
Ni nini anataka kukushow?
Kwanza nikamwambia, hii ni wrong number, umepiga wrong number. Juu mimi ni mtu bado wa shule. Akaniambia hapana, si nimekuuliza jina ya kwanza, si nimekwambia am I talking to Dalton Njoroge? Mbona nakujua? So this is not wrong number. Nikasema basi ni sawa, niambie. Akaniambia, nimejua umekuwa ukipitia shida mob, umekuwa ukikosa school fees, stuff kaa hizo. So mi nataka tupange venye naweza kusaidia. Kwanza nikanyamaza for a while, like say, let's say 50 seconds bila kuongea. Kashindwa, guy, huyu anaweza kuwa ametoa wapi namba yangu na ni nani na ni nini?
Ile unajiuliza maswali mingi sana.
Kuna mahali unafika unajiuliza tu maswali unashindwa, huyu mtu alitokea wapi?
Na uko curious pia.
So mi nikanyamaza, alafu nikaongea nikamwambia, okay, ulijulia wapi hizi story zote? Akaniambia kama vile tu nilikwambia, don't ask me questions. Wewe tu follow vile nitakuambia na mimi nitakusaidia. Mi nikapiga mahesabu nikaona na vile napitia shida, nikaona maybe huyu ni msamaria mwema mwenye tu anatry kunisaidia. So nikamwambia okay, niambie. Akaniambia so mi siwezi kuambilia kitu hapa kwa simu, I want to meet in person, lazima tupatane. Nikamwambia tupatane tena. Akaniambia haina shida, we tutapatana, tutapanga siku yenye nini, tutapatana. Tukamaliza tu hivyo. Nakumbuka tulimalizanga tu hivyo. So akakata hiyo simu. Mi after kukata nikashinda nikijiuliza maswali, nani huyo ni nani kwanza, inaweza kuwa nani?
Rada yake ni gani?
Sasa kitu yenye nilifanya the next day, kitu ya kwanza nilipatana na hao magafuami au Brayo na Kevo. Nikawauliza, mnaweza kuwa mmepea mtu namba yangu?
Nani Brayo akasema haraka, hakuna mtu tumempea.
Alijibu mbio mbio.
Hivyo haraka hadi nikashindwa, yeye amejibu hivyo aje haraka? Kwani alikuwa na expect nimuulize hiyo swali? Ah, nikasema ah, basi sio hao walimpea. So sasa hiyo tulikuwa shule. Kutokea the same same time huyo mtu akanipigia that private number, akaniambia, oh, mi ndio tuliongea jana, ningependa tupatane pahali fulani fulani, utanipata hapo, nitakuwa ni na gari ya black. Nikasema wa kwani hizi kwani ni mtu ametumwa aniangamize ama ni nini? But nikakumbuka kitu aliniambia, anajua life story yangu venye nimekuwa nikiteseka. After na mimi napiga mahesabu naona fadhe hana kazi, madhe ndo huyo ako pale hivyo ana struggle. Nikasema wacha ni try my best, wacha ni risk. So tukaplan venye tutameet, akaniambia si kesho nini, kesho yake ilikuwa Saturday. Saturday tulikuwa tunaenda tuition. Tuition ilikuwa ya saa 1 to saa 4. Haiko inakaa sana. So nikasema mi naendanga tuition, so nikitokea tuition nitatokea hivyo. Juu haikuwa mbali penye aliniambia penye tutapatania. Nikamwambia nikitokea tuition nitakam hivyo. Saa kutokea tuition nikaenda nikang'ara, nikadungia juu ninaona huu mtu mwenye tunapatana ni mtu special, so sifai kukaa kaa hivi hivi, ni mtu anataka kunisaidia. So mi nikatoka nikaishia. Nikaenda penye alikuwa amesema tupatane. First sikuona hiyo gari, but after nimekaa for a while nikaona imeingia, nikaona imefika. Nikaona tu kwa kamkono ametoa hivi nje kwa dirisha.
Ilikuwa what type of car?
Ilikuwa TX. TX. So nikaona ametoa mkono hivi kwa dirisha hiyo ya side ya dere, akafanya hivi ni kama alikuwa hadi ananijua sura. Nikaona amenifanyia hivi, kuja, ni hii gari. Nikasema acha basi niende juu ni huyo tulikuwa tumeongea naye. Akaniambia ingia. Kuingia hivi akaniambia, kuna kitu moja nataka ufanye. Nataka uzime simu yako kama umeiwasha uizime. Nikaanza kushindwa. Nikamuuliza mbona nizime? Akaniambia in order kitu yenye unadai kukusaidia nayo ifanyike, haiwezi kuwa simu yako iko on juu utaanza kudisturbiwa na watu, na mi nataka nikusaidie. Juu mi nataka kusaidiwa, nikaamua nizime simu yangu. Nikaona amegurumisha gari, akaniambia acha niende nikupeleka kwa hoteli fulani, hapo ndipo tutaongelelea. Saa mi tukaenda hivyo, tukipiga tu mastori, akianza kuniuliza tu mastori tu zangu. Ananiuliza, life yako imekuaje? Nikamwambia tu mi since I was class 5 sijakuwa nikiendelea poa nini stuff kaa hizo. Akaniambia mi sasa mi nataka nikusaidie. Sasa mi tulifika place yenye alikuwa anataka tu nini, ilikuwa kibuilding Kibuilding kimepakwa marangi different different, but ni building inakaa poa sana, but haina watu wengi.
We?
Nikashangaa, but nikasema ah, acha tu mi niende. Tukashuka. First kitu ya kwanza kupata kwa gate tulipata kijana tu myouth tu kaa mimi. Akatufungulia hapo akanisalimia. Nikasema maybe hata huyo ameandikwa huko. Saa mi tukaingia tukaenda kwa kinini kinitango ki hall fulani, tukapata viti zimepangwa hivi, alafu pale mwisho kuna vijana wengine tu wamekaa tu hapo, wamepanga line, wamezikalia. Nikaenda nikaambiwa enda ukalie ile kiti, na hizo viti ziko na namba hapa hivi. Sasa mi nikaenda nikakalia. Nikaanza kujiuliza, we, kwani hizi kazi sio mi tu nimeitiwa
Yako.
So nikaketi, nikaona vijana wameanza kuitwa, wanaitwa one by one, one by one, one by one. Na kijana akitoka, unaona huyo kijana anatoka na mood fulani. Kuna mood yenye anatoka nayo haikai ya kuridhisha mtu.
Hakai happy.
Hakai happy ile sana. So watu wakaingia wakitokanga, wakaingia wakitokanga. Saa ikafika time yangu nikaitwa.
Oh, this time umengoja, una ile wasiwasi ya kitu inaendelea huko.
Kuna vile nilikuwa na tense, najiuliza, mbona Lakini juu unaona mko wengi na ni vijana wengi, unajipea tu hopes. Juu unataka usaidike.
Unasema ah, We unajipiga kimwanaume. Si hao ni wanaume wanaenda huko.
Ai, sasa kama ai, sasa mi najipiga tu kifua, nasema acha tu ni risk for that, for hii tu ndio nisaidie wazazi wangu na nijisaidie na nisome. So ikafika time yangu, tukaingia. Kuingia napata watu wamevaa makanzu. Makanzu kai, nikashindwa, kwani huku ni kwa Illuminati ama ni nini? Nikapata wamevaa kanzu za black, alafu hii kofia ni ya red.
Kanzu ya black na kofia ya red.
Kofia hiyo sasa yenye inakaa kwa hood, sasa hiyo ni ya red, hiyo ya kuvaa hivi, but hawajavaa. Wakaniambia kaa pale, kuna kiti ilikuwa hapo hivyo kubwa, nikakalia. Wakaniambia okay, usishtuke sana juu sisi venye tulikureach wewe ndio ulikuwa unafaa ukae hapo. Nikashtuka, nikauliza, okay, mi nataka tu kusaidika. Wakaniambia venye tunataka kukuambia, najua unaweza shtuka kidogo but itakusaidia baadaye. Kasema, we, kwani mnataka kunitoa kafara ama ni nini?
Rada yao ni gani?
Sasa wakaanza, huyo mwenye alikuwa ameniita sasa, huyo I think ndiye alikuwa mkubwa wao. Nikaona amekuja akaniambia venye unafaa ufanye kwa hii ni sijui ni kikundi sijui vile walikuwa wanaziita. Hii ni sijui niiseme aje, but
Wacha tutumie tu jina group.
Ni group bas. Hii ni group fulani tunatumianga kusaidia vijana hao wadogo, vijana wenye hawawezi. But iko is like iko in darkness venye haiwezi haijulikani sana na watu. So mi nikawaambia, okay, mi nipelekeni kwa steps zenye nafaa kufanya ndio nisaidike. Wakaniambia kitu ya kwanza hapa tunafaa kuwa una donate damu yako.
Ha. Kwani ni hosi?
Nikashtuka. Nikashindwa damu yangu inahusiana aje na mimi kusaidika. Wakaniambia okay, hii ni moja ya vitu zenye unafaa kufanya. Let's say ni kama kitu ya Illuminati hivi, but sio Illuminati. Wewe kitu yenye utakuwa unafanya, una donate damu yako. Ukisha donate damu yako, kuna pesa zitakuwa zinaingia kwa simu yako automatically. Yani hivyo tu, miraculous. So kuna pesa zitakuwa zinaingia tu kwa nini, kwa simu yako. Nikashtuka sana. Nikasema okay, mi niko sawa, mi nitaanza hii kazi. Wakaniambia kitu ya kwanza, wacha tukuletee vitu zetu tutakuwa tunakudonate nazo damu.
We?
Wakaniletea sindano, sindano yenye watu hudungwa, alafu iko na pipe. Hiyo pipe inapitisha inaenda pahali kwa kanini kamkebe. Nikaona wameleta hizo vitu. Wakaniambia okay, sasa ndio tunataka kukudunga. Hii siku ya leo ndio sasa tutaanza sasa kufanya hiyo stuff.
Process imeanza.
Process imeanza saa hiyo hiyo. So mi nikachukuliwa hiyo sindano ikachukuliwa ikadungwa hapa hivi.
Wapi?
Ah, hapa hivi kwa hii mshipa inakuanga hapa hivi. Hadi hapa Hadi hapa nakuwa na kaalama.
Kama tu hosi.
Ikachukuliwa ikadungwa hapa hivi. Sasa kudungwa hiyo damu ikaanza na inatoka haraka, nikaa kitu inavuruta. Wakanivuruta wakanivuruta like 2 minutes. Nikaona kitu hiyo imejaa. Wakaniambia so wewe kenye utafanya, tutakupea rules. Rule ya kwanza ilikuwa hizi pesa za utawekewa kwa simu yako zitakuwa na limit. Limit ni utapewa tuseme like tuseme umetumia 10K. Hiyo 10K unafaa uitumie within 2 days, within 48 hours.
Ai.
Kama itakuwa imeisha, inajitoa automatically kwa simu, inajitoa hivyo.
Kwa simu.
Nikasema wa saa hizi ni gani nimeanza? Wakaniambia hiyo ndio rule. Kwanza hiyo ndio rule ya kwanza walisema watanipea. Nikasema basi ni sawa. So after kunini kuambiwa hizo vitu, nikaambiwa we ishia home, but hii kitu ikae inside, isiambiwe mtu yoyote kama unataka kusaidika. Na ukiambia mtu yoyote itaenda hapo wewe kufanyika kitu mbaya. Juu unaona hata wewe venye huku watu wananini wanapolea. Nikasema basi ni sawa. Mi nikaenda tu home kama kawaida. Ikiwa saa 9 hivi za usiku nikiwa nimelala, nikasikia simu imeingia message. Kuangalia Naona nimetumiwa, I think ilikuwa 12K. Nikaona nimetumiwa 12K, nikasema wa kumbe maybe ni ile deal yenye tulikuwa tumepiga. So nikasema okay, wacha mi nianze sasa kuzitumia hizi pesa juu niliambiwa limit ni 2 days ya pesa za kwanza nitatumiwa. So nikaanza kuzitumia. Nakumbuka madhi alikuwa hiyo siku alikuwa anaona nikiact weird. Juu ukiwa na pesa kuna venye unaanza kuact weird.
Kuna kakiburi ule tu
Unasema ah, mi hadi kesho naweza kosa kwenda shule.
Na kaglow, una glow.
Si niko na 12K, mi naweza kosa kwenda shule, but bado nakumbuka nikikosa kuspend hizi pesa sita nini zitatoka tu automatically. So kitu yenye nilisema, sitanunulia watu wa nyumba kitu nazo, ndio wasikuje kuniuliza kwenye nimetoa pesa. Unajua siendi job, mi bado ni mtu wa shule.
Watashangaa una spend umetoa wapi?
Nikasema sita nini, sitanunua nazo kitu, mi nitajispendia tu mi mwenyewe. So mi saa hiyo ukiwa na pesa juu uko na kiburi, unaenda unatafuta magafu wako ule Brayo na Kevo. But Brayo kuna vile alikuwa na act, unaona huu mtu ni kama anajua hizi mambo. Ni kama hadi ukimspoilia akuulizi kwenye umetoa do, anakwambia kama utuspoil nini, na walikuwa wanajua mi ni maskini oe haye, nimekuwa maskini hadi akinitisha 5 bob sina. So nikaanza kuzispend hivyo, ninajibuyia vitu ma snack pale hivyo nikiwa shule nini. Siku ya pili ikaisha nikiwa nishazitumia zote. So nikapigiwa simu tena na huyo mtu, akaniambia, so sitakuwa nakupigia simu sasa, hizi pesa ukienda tu zikiisha, kama ulikuwa umeambiwa after 2 days, hiyo 2 days ikiisha unarudia zingine, una donate hiyo damu yako.
Au every 2 weeks una donate damu?
2 days.
2 days.
After 2 days naenda na donate hiyo damu yangu, alafu na nina jengo zangu.
Ui.
So na waliniambia the more unaendelea ukichukua pesa, the more pesa zina increase, na the more pesa zina increase, the more wanahitaji damu yako mingi. So mi nilikuwa like, we, nitawezana na hii kitu, nitatoboa? Na bado unahitaji do, na hizi do si ati ni za unaweza save, ni do za ukiambiwa ni after 2 days, after 2 days ushatumia. So mi nikasema basi nitafanya hivyo vile unataka. Hiyo siku ya pili yenye iliisha, nikarudi huko, wakanidonate damu yangu, alafu kama kawaida wakanitumia do zangu. So hiyo kitu nakumbuka nilifanya like let's say 2 weeks. 2 weeks nikafanya like 2 weeks, nikaona we venye hawa watu wananidonate damu, mi naendelea tu kuisha, na itafika mahali nikufe juu sina damu ya kutosha. So nikasema wacha nione kama naweza approach ule mtu nimwambie kama hii mtu anaweza pause kidogo.
At least upate nguvu nini.
At least upate nguvu hiyo stuff nini, juu pesa za nilikuwa nahitaji kwanza nimezitumia. So after kumapproach akaniambia hii kitu in order to pause unafaa utuletee mtu mwingine mmoja
Ai, wa kufanya hiyo kazi.
Wa kufanya hiyo kazi, ndio sasa akusimamilie ile penye ulikuwa una nini. Nikasema sasa nitaanza tena kutafuta mtu nimuingize kwa hizi stuff zenye hata mi hazinibambi. Nikasema basi ni sawa. So I remember that day tulimeet na hawa magafu wa mi, hawa kina Brayo na nani na Kevo. So nikawaambia, okay, najua mjakuwa mkiniuliza kwenye hizi pesa natoanga. So mi nadai kuwaambia na nataka hata nyinyi msaidike. Sasa nataka kuwaambia ndio wani replace penye nilikuwa. So mi nikianza, Brayo hadi akaniambia, "Ah, hii kitu hadi nilikuwa najua, hii kitu nilikuwa nishaifanya. So mbona huku unajiuliza, mbona sikuulizi maswali?" Nikasema wa kumbe huyu mtu alikuwa anafanya hii kitu na hajawahi niambia. Akaniambia hata nilikuwa najua huko ndiko pesa ulikuwa unatoa. Kevo hata yeye ajui hizi mambo, anashindwa tunaongelelea nini. Akatuambia, si mnichanue mniambie hii kitu venye iko. Nikamwambia sasa tukaanza kumuelezea kunaenda hivi na hivi, hivi na hivi. Mi nikamwambia mi nadai kupause juu hiyo stuff yenye unafanya lazima uache kidogo ndio upate nguvu. Akasema basi mi ni sawa, mi nataka do, by the way, nataka urgently do. So akasema basi ni sawa, wacha nijiingize kwa hizo mambo.
So mi after kupause nilikaa like I think nilikuwa form 2. Sa form 2 ilikuwa term 3, term 3 ndio ilikuwa inaisha. Nakumbuka nilikaa like let's say 3 months. 3 months ndio tukafunga, saa ndio ujoin sasa form 3. Form 3 nikaona we nimeanza kusota. Nimeanza as in ile pesa yenye nilikuwa nahitaji sahii nimeanza kuona ni kama nahitaji ingine, bado nahitaji ingine.
Inapungua.
So wakaanza kuniambia, nikaona hiyo pesa bado inahitaji ingine. So nikiingia form 3 nikasema acha nipige ule msee simu nirudi kwa hiyo stuff tena.
Ulifeel uko ready tena.
Sasa niendelee na hiyo kitu. Akanipigia akaniambia, "See, we are always ready. Si ukitaka si tuko ready." Mi nikasema basi ni sawa. Nikapanga siku moja niende huko sasa nidonatiwe damu niwekee vitu zenye naekewa. Nikafanya tu hivyo hivyo vile tu nilikuwa nimeamua, nikaenda hiyo siku, wakanidonate damu nini, wakanitumia pesa zangu. But the more naendelea kufanya hiyo kitu, the more wananidonate damu mingi na the more pesa ina increase. Nakumbuka nilirudi naona niliekewa, I think ilikuwa 25K. So ili increase, nikapiga mahesabu nikaona hapa wameanza kunidonate damu mingi. So wataanza kuniitisha damu mingi ile yenye inahitajika. So hizo pesa unapata nanunua nazo matunda nini, ndio ni increase damu yangu, juu the more natolewa damu, the more napata hadi sina nguvu. Yani hata napata hizo pesa.
So all the time lazima umake sure una kama ni foods nini unatumia zenye zina add.
Bas, na all that time my parents never knew, hawakuwa wanajua, hata hawakuwa wananishuku ama nini.
Na hujajishow ile ati uko na pesa sasa.
Sijajishow, ni ile tu una act cool, lakini huko nje unawaspoil kuwaspoil. So nakumbuka niliwekeangwa 25K, nikaanza kuzitumia nini. So the second time nilienda, nilifika nikapata wako na a meeting fulani, wakaniambia, "We kuja, tuna kitu tunataka kuongea." Wakaniambia, "Hiyo damu yenye tunakutoanga tunaona is not enough, so unafaa utolewe damu mingi. Kama ulikuwa unatolewa kwa mkono
Kwani wanataka kukumaliza.
Saka ulikuwa unatolewa kwa mkono, utatolewa kwa hii mkono, kwa hii mkono, kwa hii mguu, kwa hii mguu, yani umedungwa masindano hivyo, zinatolewa tu damu. Nikashtuka, nikasema na vemani na struggle na hii kitu naona nitaishiwa na nguvu.
Au feel imefika mahali una feel sasa Inakuwa too much.
Hauna nguvu totally. Na wakaniambia, so hii kitu najua itakuwa risky kwako juu unaweza kufa, but on the other hand utapata pesa mingi. Nikapiga mahesabu nikaona we sasa hii kitu ni risk. Nikasema acha niifanye mara ya mwisho, mara ya mwisho kabisa, na sitawahi ingia kwa hii kitu tena. Nakumbuka nikaitikia kutolewa damu. Sa masindano zilikuwa zimedungwa huku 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 kwa miguu huku. Wakaanza kunitoa damu. Nakumbuka waliniambia pesa zinafaa ziingie ni more than 100K.
We.
So hizo nilikuwa naona we hizo nikiweza jipanga vizuri, niachane na shule, niweke kakazi kazuri tu, juu saa hiyo niko form 3. Naona nikitokea tu shule hivi naingia ako kwa ako kawera. Nikasema basi ni sawa. Wakanidonate damu, wakanidonate damu. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimeisha ile mbaya. Hey, karibu hadi nikufe. So after kunitoa hizo pesa nikaekewa. Nakumbuka ile tu gedhaa awekangi ati masaa ati kama ya saa hii ni saa 6 za usiku, saa 9 na huko ndio wanaweka.
Mchana. Ni usiku.
Kaona nimewekewa ilikuwa 110 1K, 110K.
Ah, kijana ya form 3.
Nikasema guy, Mungu Man, nimeanza kushika 100 Gs. Nikashtuka, but nikasema hii kitu naifanya mara ya mwisho, sitawahi ifanya tena juu unaona vile nimeisha nini, sina nguvu.
You are becoming weak pia.
Niko weak kabisa. Saa juu mimi na kierere yangu nimepewa do mingi, nikasema ah, acha leo nifanye hivi, acha leo ni spoil mom. Sijui nini iliniingia nikafikiria hivyo. Nikasema ah, acha leo ni spoil madhe, nimwambie leo nadai kukubuyia shopping.
Nataka nikupigie shopping. Akiniuliza kwenye hizo do nimetoa, nakumbuka kuna team nilikuanga nachezea futa back then, but nikaacha kidogo. Ilikuwa imesponsor na wazungu. But hao wazungu kuna vile walikuwa wanatu help na vitu. Nikasema akiniuliza kwenye hizi pesa zimetoka, nitamwambia zimetoka kwa nini, kwa hiyo hao wazungu. So nikaamua nikasema wacha nimpeleke shopping. Nikaenda nikamuita tu kama kawaida nini, bado hajaniuliza kwenye pesa zimetoka. Tukaenda shopping tukapiga, nikambuyia maunga manini, bado hajaniuliza kwenye pesa zimetoka. Sasa tukifika home ndio akaanza kuniuliza, "Na Dalton, hizi pesa unatoa wapi?
Zinatoka wapi?
Unatoa wapi?" Nikamwambia, mi kuna ile timu yenye nilikuwa nachezea, hao wazungu waliona wani grant tu na like 100 nini dollars za kunisaidia kimasomo. So mi nikaona acha tu nijisaidie, niwapigie ka shopping. Akashuku sana, lakini akasema, "Ni sawa basi, walifanya vizuri." So nakumbuka hiyo usiku nini, father ya mi akaingia akapata nini, cupboard imejaa unga, imejaa nini. Akauliza, "Hizi vitu zimetoka wapi?" Sasa ile tu ako harshly anasema, "Ama mlileta mwanaume mwingine juu mi sina pesa," nini, stuff kaa hizo. Nikasikia madhe amemwambia, "Hizi ni Dalton alileta." Nikasikia fadhe ameanza kuniuliza maswali, "Ulitoa wapi hizi vitu?" Nikamwambia yeye nilisaidiwa na wazungu nini, stuff kaa hizo. Akaniambia hata niko na namba ya kochare wenyu, coaches. Tulikuwa na coach, alikuwa Mkenya but alikuwa link up na hao wazungu. Akasema niko na namba ya kochare wenyu, acha nimpigie. Nikasema sasa hapo nimeharibika.
Mambo inaenda vibaya.
Mambo imechemka. Sasa akampigia, akamuuliza, "Kochare, uko aje?" "Niko poa," nikiwa tu hapo. Akasema, "Nimeona kijana ameleta vitu huku, mwambie hao wazungu waendelee kusaidia hawa vijana wetu sana." Nikasikia kochare ameuliza, "Mgani huyo? Kwani kuna wazungu hadi hawajakuja Kenya, bado wako huko Britain, walikuwa wanaishi Britain." Mzae kitu yenye alifanya, alikata kwanza simu, akaniuliza, "Hebu tuambie kwenye ulitoa hizi vitu." Hapo ndipo nilikaa tu hivi nikaona acha tu niwaambie tu kweli kwenye natoanga hizi pesa nini, stuff kaa hizo. So nikawaambia, "Ketini chini sasa niwaelezee." Nikawapea all that story since nikiwa form 2 hadi saa hii penye nimefika naelekea form 4. Niliona tu mzae amekasirika, akasema hata hadi hata waitulea tena nini, amesema sasa ameanza hadi kukelelesha mama yangu. Ameanza kumwambia ati, "We najua we ndio uliingiza huu mtoto wako kwa hizi vitu. We ndio ulianza kumuingiza kwa hizi vitu. Sasa unaona vile ametuletea, hizi ni shida gani? Aje kama angepoteza uhai wake, mi sitaki mambo ya hii familia na nimeenda na nimeenda na nimeenda." Baba yangu akatuacha hivyo, mama yangu akaachwa akiwa single mother nini, tukaanza kustruggle sasa ile kabisa. Sasa nikaanza kuona kumbe hizi deals zenye watu hufanya hazikuangi poa. Nikaanza kuona hata ukijiengage kwa deal kama hizo hazikuangi tu fiti juu nakumbuka ule Brayo, yeye alijiingizanga na akaingiza hadi parents wake, wakaanza kufanya hizo kazi, wakaanza kupata do nini, but all that long wakaanza kupotea mmoja mmoja, sijui mzazi wake unasikia aliaga dunia nini, mama yake, stuff kaa hizo. So mi saa hiyo nilikuwa form 4. Nikaona mamangu ameanza kuteseka, stuff kaa hizo. Bado ile group iko, wanakupigia simu, wanakuuliza, "Sasa juu ulileta huyu mtu, we bado umeanza kukaa nini, ni kama utaki hizi mambo."
Ukuji.
Saa hizo mi naona nikiendelea hii mambo itanimaliza, nitaanza kuisha nguvu. So hiyo life kwangu imekuwa tu hard.
Ngoja kwanza kabla tuendelee mahali unaenda. Ilikuwa so in short, wacha tuseme ulikuwa una exchange your blood for money.
Bas. Nilikuwa na yani una donate your blood yako ndio ulipwe.
Hiyo blood inaenda, sijui ilikuwa inaenda inakunywa na watu wengine, au wenye wanakuanga thirsty for blood, watu wa hizo mambo. So hizo ndizo mambo zilikuwa zinafanya mara mingi mingi, una exchange blood yako nini kwa pesa tu.
Na hii huyu Brayo okay, hii initiation yote ya ati umetoka, umepigiwa simu, umeenda kumeet stranger, ndo huyo anakuambia anajua hadi shinda zako, ni stranger but anajua shinda zako. Ni data ilikuwa imecollectiwa from your friend ama ilikuwaje?
Bas, hapo hadi nilikuwa nimesahau kusema. Nakumbuka huyo mtu, kuna time tulifika nikaanza kumuuliza hizo maswali. Akaniambia hii data yote tunatoanga kwa people within you. Sasa kama Brayo ni yeye alikuwa amepeana hizo stori zangu kwa nini, kwa hizo mambo. So but wanafanyanga in other way, like seme hizo pesa za umetumiwa, ukitumia mtu pesa zingine, ukimtumia hizo pesa, hizo pesa zitakuingiza kwa hizo mambo. Seme pesa za mimi nilikuwa natumiwa kama 10K, ningetumia mtu mwingine hivyo through M-Pesa, hata yeye ataingia kwa hizo vitu automatically, details zake zitaingia. But mi sikuwahi tumia kitu na Brayo. Brayo tu alienda akapeana details zangu nini, namba yangu, stuff kaa hizo, ndio ikaenda up mi kuingia.
So mambo ya hii now the falling out ya your dad na your mom. Hakukuwa na ile situation ya ati wanaongea on how to save the situation?
Hapana, nakumbuka baba yangu saa hiyo alikuwa amekasirika sana juu hadi mi nilifeel, una imagine baba yenyu ana struggle kuwasaidia, alafu wewe unajiengage kwa vitu zingine, vitu kama ati hizo za kutafuta pesa mingi nini, na unaona baba yako ana struggle. So hiyo ndio kitu ilimuuma sana, ni kama hatuoni effort yake kwetu. Sasa hiyo ndio ilimuuma, akatuachanisha na akasema hataki hiyo mambo ya hiyo familia nini, mama yangu akaachwa hivyo, vitu kama hizo. Nakumbuka hadi rules zetu kwa tunapewa ingine ni ati hizo pesa ukienda udeposit, alafu uanze kupeana, ukushikisha tu hivi mtu ushamuingiza kwa hiyo kitu, yani ushapeana damu yake, huyo mtu ataenda aiage dunia akufe. But mi saa hiyo sikuwa na hizo aim, but nilikuwa nasikia mostly cases kama hizo juu vijana wenye wote tulikuwa tunapata wameketi kwa hizo viti hizo, kwa hizo nini, nilikuwa napata wengi wengi wameinvolve kwa hizo cases. Unasikia mtu alishikwa ako kwa prison, nini, damu ametolewa mingi mingi hadi ako hivyo tu. So ni matunda tu. So mostly vijana wengi wenye nilipata wameketi hapo, wengi wako kwa majela, walishikwa, wengine hadi walikufa juu ya hizo vitu.
Because hapo sasa ni kama hapo ni you are selling your soul. Hakuna ati mtu atakwambia ati you are donating blood and ati getting paid.
Imagine.
To me that hiyo nayo inakaa a very strange kitu inafanyika. They knew what they were doing na wakiharvest blood ya watu. But I would also love to know after, okay, umeacha kuenda, ndio hii marriage ya mamako na babako imeharibika. Ulijitoaje? Because that is something yenye ulikuwa already, tuseme you were inside, because these people pia wamekuwa wakikufollow every other time. Uli manage sasa kutoka aje completely from this, na kulikuwa na consequences of hiyo kutoka ama haikuwa?
Kulikuwa nayo hiyo nayo, kulikuwa nayo. Sasa ndio nilikuwa naenda kwa hiyo nini, after baba yetu alituacha, tuliend up kurudi kwa ile situation yetu ya kuteseka nini. So hiyo inakuja, hiyo kitu inakuja ni kama imekufunga. Hiyo pesa yenye unapata hadi kusaidii, unarudi tu kwa ile shida yenye ulikuwa. So unaenda up kurudi kwa hao watu wenye hadi hawakuwa wanakupigia simu mara mingi. Ulikuwa unapata shida yenye, kitu yenye ulikuwa unahitaji bado unahitaji tena, sema hukuweza kununua na hiyo do. So ukisota unafikiria tu ile kitu, unaona wacha nirudi, wacha ni donate damu nirudi tena. But kulikuwa na rules. Hii kitu ukitaka kutoka tena lazima upeane life ya mtu. So nakumbuka Ilifika tu mahali mama yangu akakuja, okay, alikuwa anaendanga church, akakuja na pastor mwenye walikuwa wanaenda kwa hiyo church, hatukuwa tunaenda church moja nao. Saa wakuja wani advice waone kama nilikuwa nimeruka kichwa ama nini. So huyo pastor akaanza kuniuliza maswali, akaanza kuniambia, uli engage kwa hizi vitu lini, stuff kaa hizo, mambo kaa hiyo. Nikamwambia kulienda hivi na hivi, nikampea story yote, but mi nikamwambia in order mi hii kitu utoke, huwezi toka easily, juu unaona nishapeana damu yangu huko na tuko somehow connected, na lazima niachanishwe na wao, na in order tuachanishwe na wao lazima upeane life ya mtu. Na kupeana life ya mtu ni ati unaona hivyo kupeana hivyo do hivyo hivyo, unatumia do, unaenda unapeana, msee anagenya, stuff kaa hizo, ama unaenda unawaambia mimi, unaenda unapeana kitu moja ya mtu mwenye unataka aiage dunia hivyo sasa. So nakumbuka nilikosanga option, nikashindwa sasa nitatoka aje na mi sitaki kupeana life ya mtu. So after nimekuwa advised na pastor, bado walikuwa wananiombea stuff kaa hizo, but I work, unapata inaenda up tu na bado na feel tu hivyo, na feel tu kurudi kwa hizo mambo. Mko somehow connected kwa hizo mambo. So mi nikakaanga tu hivi, nikaenda nika approach huyo mtu, nikamwambia sasa, okay, niambie any other way yenye naweza fanya ndio niachane na hizi vitu, juu mi nataka kutoka. Kaniambia lazima upeane life ya mtu, hakuna kitu ingine. So mimi nakumbuka senye dad alituachanga, alienda akajoin kwa hizi mambo za gari, hizi za makanga nini, stuff kaa hizo. So yeye alikuwa driver wa hizi gari za kwenda Nai na huko hivyo Nai. So huyo msee akani approach akaniambia, so juu baba yenu aliwaacha, mbona usifikirie kupeana life yake? Nikapiga mahesabu nikaona huu dada alikuwa anatusaidia sana, stuff kaa hizo nini, but imefika mahali hadi unakosa option, unaona mnateseka sana na unadai kutoka kwa hizi vitu, concentrate na kitu ingine, muanze kupanga vile mtasaidiana na mama yako. So sijui ni kulienda, nikasikia dada amepata accident huko hivyo kwa harakati hizo za magari nini, stuff kaa hizo, but hakuiaga dunia. So nikasikia amepelekwa hosi, tukaambiwa tuende tumuone, sijui watu walitureach aje, alienda akapeana namba zetu nini, but tukaambiwa tuende tumuone. But nakumbuka tulikuwa tumekaa sana like seme 5 months kama hatujaiongea na yeye. So tukaambiwa tuende tumuone, tukampata hosi, bado ako ile hali mahututi, akiwa amelazwa kwa kitanda. Sasa hapo ndipo nilianza kufikiria, nilianza kukaa hivi nikasema ama nipeane mzae juu mzae ninaona ni kuenda anaenda, so acha tu nimpeane tu aende tu for once.
Juu ni mgonjwa. Oh.
Nikaanza kuja na mafikira zingine negative negative, nikaanza kusema mi naweza mpeana mimi, hakuna, mi nampeana. Saa nakumbuka that day tukirudi home, juu tuliambiwa tuwezi rudi na yeye juu lazima nini ahudumiwe tu vizuri, juu alikuwa amevunja damu mingi sana, alikuwa amekatwa hapa kwa mguu, hii stuff yote, hii nyama yote ilikuwa imekatwa, na alikuwa ameumia kichwa, sijui ni skull yake ilikuwa imefanyika nini. So tukaambiwa tuwezi enda na yeye, lazima afanyiwe postmortem, hizo stuff zote. Tukarudi home. Sasa nakumbuka usiku nikapigia huyo mtu nikamwambia, mi naona kuna mtu naweza peana na hakuna mtu mwingine ni dad. Dad ako hosi, so huyo ndio tu mi naona mnaweza mchukua, mfanye venye mnataka na yeye. So hivyo ndivyo nilienda hapo nikapeana baba yangu akaiaga dunia.
Oh.
Akachukuliwa tu, tulikupigiangwa tu simu na ma doctors, wakatuambia dad alienda. But nikajua ni mimi nilimpeananga.
Wewe ulikuwa unajua tu kwa roho yako kitu umefanya.
Nilikuwa najuanga tu kwa roho yangu. So hivyo ndivyo nilienda up nikachana, as in, wakaniambia so uko free kutoka kwa hizi vitu. But nilikuwa nakaa tu hivi na feel tu hakuna vile mtu anaweza ifanya ikuwe free venye hadi unaweza toka ukijisikia. But wakaniambia hapana, ukishafanya hivyo ni hivyo, ukiingia ushaingia.
Na hiyo story ikarudi ikaishia hapo.
Ikaishia tu hapo hivyo. Hivyo nikapoteza dad wangu. Saa mpaka saa hii tunakuanga simu, nakuanga na single mom.
Wow.
But life ili change baadaye juu after pastor kukam alitu advise akatuambia kujiengage kwa hizo vitu inaenda up unapata unapeana maisha ya watu nini, unafanya vitu zingine sio poa juu ya pesa tu kidogo.
Inakaa process simple but mwisho wa siku inakucost your loved ones.
Unafurahia hizo vitu za alafu pesa yenye unapata ikusaidii. Yaani unapata hadi ukinunua kitu unapata uliharibu. Nakumbuka mi nilikuwa nafikiria tu kuspoil tu watu na vitu. Sema mtu anasema anataka nimbuyie simu, nambuyia stuff kaa hizo. But all that long nilipata ni bure tu.
Na unaweza ambia maboys nini? 'Cause siku hizi kuna tu ile obsession ya wasee kupata pesa. As in unapata mavijana tunafanya anything ndio tupate do. Saa hii hata wapewe ofa ya ufala aje, unapata watu tu wanaingia 'cause wamesikia kuna do. Kaa juzi story ya siasa hapa. Unaona kila mtu ako tu hapo ndani juu anasikia kuna ka 200 kanini.
Bas.
People nowadays wanafanya anything for money. So ungependa kuambia mavijana nini?
Mi ningependa kuambia vijana kwanza youth, nyinyi wenye mna try kujilift up, msijiingize when the deal, kama mwenye alisemanga hiyo msemo, when the deal is too good, think twice. So usione ati mtu ako na pesa mingi uanze kufikiria venye utazipata. Hujui kwenye zinatoka. We just live your life. Usijiingize kwa hizi vitu mbaya mbaya ati unapata mtu juu aliona beshte wake amebuy Audi. Sasa ameanza kumapproach, ameanza kumuuliza, "Umeanza kutoa wapi hii Audi nini?" Utapata huyo mtu alijiingiza kwa hizi vitu za Illuminati akuingize huko na wewe uanze kushindwa kutoka. Na hiyo ndio inaenda up unauza hadi familia yako yote. Hadi kuna hii story ya mtu mwingine aliuza familia yake yote juu ndio atoke aweze kutoka juu damu iko inatosha. Better mimi, unajua mimi yangu ilikuwa easy sana juu walikuwa wanasema hautahitaji damu mingi sana kutoka. So kama mi ningependa tu vijana wasijiingize kwa hizo mambo.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Thanks sana kwa kushare, at least unajua ikikuja ni situations kaa hizi lazima pia tuambie mavijana ukweli. Mwenye atapotea apotee peke yake, lakini si ati hakuwahi ambiwa. So thanks sana na ubarikiwe.
Asante.